Akitamka jambo la baraka, unabarikiwa. Mungu wake anakuwa Mungu wako. Nakwambia tu kweli. Mungu wake anakuwa Mungu wako. Mungu akimbariki anakubariki. Mungu akimuinua anamuinua. Lakini ukiwa against naye Mungu, Biblia anamwambia Ibrahimu hivi, nitapigana nao wanaopigana nao. Nitateta nao wanaoteta nao. So utashindwa kwa nini unafuatwa na mkosi mkosi? Ni kwa sababu Mungu anatetea mtu wake. Ukiingia kwa madhabahu, just serve under, yani wewe heshimu huyo mtu. Hata kama anafanya makosa, makosa anafanya sio yako, anafanyia aliyemuita. Siku ya judgment atahukumiwa tu. Halo? Musa amefanya makosa, lakini Mungu haoni hiyo. Eh? Anaona wanaomchoko. Leo hakuna amen, lakini kuna watu wamehewa kitu. Unaona vile watu wameshangaa, nini ndio inawakula? Bwana basi, these things ndio kinawakula. Hebu uliza mwenzako, unaona cha nini inakukula wewe? Muulize tu asikujibu. Muulize unaona ni nini inaweza kuwa inakukula? Mwangalie kwa uso. We, angalia mwenzako, umeona? Mwangalie mwenzako, unaona aje? Amina. Na hilo ndio neno la Mungu. Kuna mtu ako na swali? Any question? Huwa anapeana na swali. Kuna mtu ako na swali, inua mkono juu. Swali, si mahitaji, swali. Concerning mafundisho ninafundisha. Amen. Nitaruhusu mtumishi Pastor Dorcas atusalimie because of time. Alafu niingie kwa kipindi cha mahojiano na Bwana atatubariki. Mpige makofi mazuri anaposimama. Makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wanangu nawapenda sana, yeyote amekanyaga mahali hapa abarikiwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni hili. Ukitaka ubarikiwe, mpende jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapompenda jirani yako, Yesu ni rahisi sana kuingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na wivu hautaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kunyenyekea na kupenda mwenzako. Mbarikiwe sana kwa jina la Yesu. Amen.
Amina. Barikiwa sana mtumishi. Amen. Asante kwa kufungua ile. Sasa tutafanya hivi. Wale mko huko, naomba mwingie kwa hizi viti. Badala nitembee mpaka huko, mkuje kwa hizi viti za mbele. Wale mko huko nyuma, please ingia kwa hizi viti. Tafanya haraka haraka. Leo tutaongea. Tuna muda mchache lakini tutaongea na Bwana atatusaidia. That one hour God will help us so that we talk. Yaani watu hawapendi mbele. Mbele